Ndugu zangu wapendwa, tunapoanza mwaka na tunapofanya sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu, kanisa limetuwekea somo hilo tulilosikia la kwanza kutoka katika kitabu cha Hesabu ambalo linagusia mambo ya baraka. Musa akiwa pale katika mlima Sinai anamwambia Haruni na wanawe. Maana Haruni na wanawe ni ile kabila ambalo la makuhani, ile ambalo basi wanahusika na mambo ya kutoa baraka. Kwa hiyo anamwambia hivi ndivyo utakavyowabarikia watu. Na tukumbuke kwamba wanaanza safari sasa kuelekea nchi ya ahadi. Na hivyo kweli walihitaji sana baraka za Mwenyezi Mungu wanaposafiri kuelekea huko. Na baraka yenyewe basi ipo katika nani tatu. Ya kwanza kama tulivyosikia, Bwana akubariki na kukulinda. Na ya pili, Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Na ya tatu, Bwana akuonyeshe uso wake na kukupa amani. Na unaona linafaa sana kwa siku kama hii ya leo, hasa tunapoanza mwaka mpya. Tunahitaji sana nini? Baraka za Mwenyezi Mungu ambazo zituongoze kipindi hiki cha mwaka mpya huu wa 2025. Ndugu zangu, tunapoadhimisha sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu, tujiulize kwa nini tunasema kwamba yeye Bikira Maria ni mama wa Mungu. Yeye ni binadamu, sasa iweje tena tunasema kwamba ni mama wa Mungu? Basi Mungu ambaye tunayemwamini yupo katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na wakati ulipotimia, kama tulivyosikia katika somo la pili, barua ya Paulo kwa Galatia, wakati ulipotimia, Mwenyezi alimtuma mwanawe ulimwenguni, akazaliwa na mwanamke. Kumbe nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu alichukua mwili ndani ya Bikira Maria akawa mwanadamu. Na Bikira Maria hatuwezi kusema kwamba ndio chanzo cha umungu wa huyu Kristo, hapana, kwa sababu kabla Bikira Maria kuwepo, Kristo huyu ambaye tunasema mwana wa Mungu alishakuwepo. Kwa hiyo huyu ambaye ni mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, yeye alichukua mwili kutoka kwa huyu Bikira Maria. Kwa hiyo ule umungu wake, umungu wa Kristo na ubinadamu wake sasa kuungana ndani ya tumbo la Bikira Maria. Kwa hiyo tunakuwa na Mungu mtu, ndio Kristo. Kwa hiyo hapo tunaweza kusema kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu. Kwa msingi huo tunasema kwamba Bikira Maria mama wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, mtaguso wa Efeso uliofanyika mwaka 431 ulifundisha hilo kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu. Mtaguso wa Efeso wa mwaka 431 ndio ulifundisha hivyo. Na baadaye, baada ya karne 15 hivi, Baba Mtakatifu Pio wa 11 basi akatangaza kwamba tarehe 1 Januari iwe ndio siku ambapo kanisa lote linaadhimisha sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu. Pio wa 11, na ni mwaka 1931. Awali kabla ya huyu Baba Mtakatifu, sherehe hii ilikuwa inafanyika katika majimbo mbalimbali, lakini tarehe 11 Oktoba. Lakini huyu Baba Mtakatifu akajaribu kufanya mabadiliko ili ionekane uhusiano wake uonekane na kuzaliwa kwa Mwokozi. Sababu mwezi wa 10 Mwokozi anazaliwa Disemba. Kwa hiyo kunaona kuna umbali kidogo. Kwa hiyo Januari hapa na Disemba 25 basi vinakaribiana. Na ndio maana sasa Baba Mtakatifu huyo Pio wa 11 akasema iwe inaadhimishwa hiyo tarehe 1 Januari, na kanisa zima lifanye hivyo. Ndugu zangu, Bikira Maria kwa unyenyekevu kabisa kabisa alikubali kufanya nini? Kuwa mama wa Mungu, mama wa Kristo, mama wa Mkombozi. Na hakuna kiumbe ambaye aliyependelewa kama Bikira Maria. Hakuna kiumbe aliyepata upendeleo kama Bikira Maria. Hayupo. Kwamba unakuwa mama wa Mungu ni upendeleo wa hali ya juu, wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo leo tunamheshimu huyu ambaye ni mama wa Mungu, yule ambaye alipata upendeleo wa hali ya juu. Na huyu pia tunamuita ni mama yetu. Bikira Maria tunamuita mama yetu. Kristo pale msalabani kabla ya kukata roho alimwambia Yohane, tazama mwanao. Alimwambia Yohane, tazama, alimwambia Bikira Maria, tazama mwanao. Kwa hiyo sisi binadamu basi Kristo alitukabidhi kwa nani? Kwa Bikira Maria. Kwa hiyo yeye pia tunamuita ni mama yetu, na yeye ndiye nani? Ndiye mwombezi wetu mkuu. Ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika hapa si tu kuadhimisha sherehe ya Bikira Maria, lakini pia kwa ajili ya hawa ambao wanaweka nadhiri leo, nadhiri za mwanzo. Kwa nini maisha ya utawa? Kwa nini maisha ya uwakfu? Kwa nini mtu anataka kuwa mtawa? Kwa nini? Kwa kweli kimsingi mtu anatafuta kuwa mtawa ili nini? Ajitenge na wengine, apate kuwa karibu zaidi na Mungu. Kimsingi ni hicho, ajitenge na wengine, apate fursa ya kuwa karibu zaidi na Mungu. Na ukiangalia historia ya maisha ya utawa, ukiangalia wale waanzilishi, mfano Antoni wa Misri kwenye karne hiyo ya 4, yeye alitoka katika kundi la watu akaenda huko, si mapangoni huko. Kwa hiyo anajitoa katika jamii, anaenda kukaa huko. Ni wazi watu wengine wanavutiwa na kile. Kwa hiyo unakuta watu wanamfuata, wanafuata, inakuwa sasa kajumuiya, inakuwa jumuiya. Hata Benedikto, Mtakatifu Benedikto kwenye karne ya 6, na yeye alijitenga na watu, akaamua kukaa peke yake, lakini na watu wanakuja wanamfuata, anakuwa na kundi la watu. Lakini ili kundi la watu haliwezi kukaa hivi hivi tu, lazima kuwepo na nini? Na miongozo ya kuongoza ili kundi la watu. Kwa hiyo unaona jinsi maisha ya kitawa yalivyoanza, kwamba wanajitenga na watu, Upate fursa ya kuwa karibu zaidi na Mungu. Kwa hiyo zamani hao watawa kwa kweli ilikuwa ni kujitenga, manake ni kukaa ndani huko kusali, kazi ni kusali na kadhalika, mnajitenga na ulimwengu. Wengine anakaa kwenye mamonasteri huko wanasali basi na kujinyima na kadhalika. Ni baadaye sana kwa kweli kanisa likaona kwamba hapana, watu wasikae humo ndani tu, wasijifungie humo ndani. Waamini pia wanahitaji huduma za hao watu. Ndio sasa inakuja kutokea sasa watawa kufanya utume nje. Lakini awali kwa kweli ilikuwa ni watu kukaa ndani tu, kama ilivyo siku hizi tunavyosikia wale contemplatives, kukaa ndani huko kusali na kadhalika. Na mtu anakuwa mtawa ili apate kumfuata Kristo ambaye alikuwa mseja, na pia ambaye alikuwa nani? Alikuwa fukara, alikuwa fukara kabisa. Kristo aliacha nani yote, aliacha utukufu wake akaja hapa duniani na kuishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo amekuwa fukara. Alafu pia kuwa mtii. Kristo alikuwa mtii mpaka kufa msalabani, mtii kwa baba yake mpaka kufa msalabani. Kwa hiyo mtu anakuwa mtawa amfuase Kristo ambaye alikuwa mseja, fukara na mtii kwa baba yake. Ndio lengo hilo la kuwa mtawa, kumwiga Kristo katika hali hiyo, katika hali ya nadhiri. Hizi zinaitwa nadhiri na wala sio ahadi. Na nadhiri na uzito wake tofauti na ahadi. Kuna maisha ya wakfu ambayo ni ya watawa, na kuna wengine wa sekulari na kadhalika, na wao ni maisha ya wakfu, lakini haya ya kwenu hayo ni ya nadhiri ambayo ni mazito kabisa kabisa, mazito kabisa. Na mtu anakuwa mtawa kwa uhuru wake yeye mwenyewe. Hakuna anayelazimishwa kuwa mtawa. Lazima kuwa huru kwamba mimi nataka nijitenge na watu, mimi nataka nikamtumikie Mungu kwa njia ya nadhiri. Uhuru kabisa kabisa, na sio kulazimishwa. Na mtu kama analazimishwa, sio na mzazi, labda anaweza katokea mzazi anasema kwamba mimi nataka na mimi katika familia yangu tuwe na mtawa, ili walao mbele za watu wengine nijisikie na mimi nijisikie kwamba na mtoto ambaye ana mtawa. Kwa hiyo mzazi anasukuma tu, nenda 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 nenda, akawa mtawa. Basi ukisukumwa na kwenda huko na nadhiri mnazofanya ni batili, kwa sababu si kwa uhuru wako. Kuna anaye aliyekusukumizia huko, si kwa uhuru wako. Alafu pia lazima kufanya nini? Lazima kuwa na nia ambayo ni sahihi. Mtu anapokuwa mtawa lazima kuwa na nia ambayo ni sahihi. Na nia sahihi ndio hiyo ya nini? Kwamba napenda kumtumikia Mungu kwa njia ya hizo nadhiri tatu. Mtu anaweza kuingia kwenye utawa pasipo na nia sahihi. Inawezekana kabisa. Siku hizi watu wanamalizia shule hawana kazi. Siku hizi maisha ya mtaani ni magumu, magumu sana. Maisha ya mtaani ni magumu. Kwa hiyo anaweza akatokea binti anasema kwamba maisha ni magumu sana huku mtaani, kwanza kazi hakuna. Alafu na siku hizi wanaume wa siku hizi hawaaminiki, hawaaminiki. Wengine ni walevi. Mimi ngoja niachane na hao bwana, ngoja niende kwenye utawa. Je, huyu ana nia thabiti au nia sahihi? Kwamba huyu tangu mwanzoni kwa kweli kimsingi si kwamba amevutwa ndani, lakini kwa anakwepa maisha huko, anasema huko wanaume hao siku hizo hawaaminiki, ngoja niende kwenye utawa.
Kuna yule ambaye unakuta tangu utoto wake huko na nini kadhalika, unaona ana ile nia kabisa, nataka kuwa mtawa, anawaambia hata wazazi wake nataka kuwa mtawa na nini. Hata umri fulani unakuta anachukua hata kitambaa anajifunga kichwani kama mtawa na kadhalika, na mara nyingi anajikuta yuko anatembea tembea na watawa na kadhalika. Maana huyu kwa kweli huyu ana nia ambayo ni sahihi. Yeye ana nia sahihi huyu kuwa mtawa, kumtumikia Mungu. Na anaye Mkatoliki yoyote anaweza kuwa mtawa. Yoyote, Mkatoliki yoyote sheria inamruhusu kuwa mtawa, mradi tu kwanza akidi zile sifa ambazo zipo kwenye nini, kwenye sheria za jumla. Kuna sheria za jumla zinazoongoza kanisa Katoliki, zile za jumla. Alafu na pili, katiba ya shirika inasemaje katika kupokea wale ambao wanataka kuwa watawa. Kwa hiyo viko vipengele vya namna hiyo. Kuna zile sifa za jumla, lakini pia katiba au sheria za shirika fulani zinaweza zikaweka vipengele vingine. Kwa hiyo na mtu lazima angalie hivyo vipengele kama anataka kujiunga na shirika hilo. Lakini kimsingi ni kwamba lazima kuwepo na sifa fulani hivi ndio mtu awe kwenye utawa. Mtu hawezi kuingia kwenye utawa kiholela holela namna hapana. Sheria za jumla zinambana, alafu na pia na hilo shirika ambalo anataka kujiunga nalo kuna taratibu zake. Ndugu zangu, maisha ya utawa ambayo ninyi hawa wangapi wanne hawa wanne leo wanaingia humo kwa njia ya nadhiri, na nadhiri zenyewe mnazijua kwa sababu kabla ya kufikia siku ya leo mmeshakuwa kwenye malezi huko, na walezi wenu wamekuwa wakiwaeleza na kujaribu kufafanua hizi nadhiri. Ya kwanza kama mnavyojua kuna usafi, usafi kamili, kwamba mtu anasema mambo ya ndoa kwa heri, kwa uhuru wake kabisa kabisa, anasema mambo ya ndoa kwa heri. Kwa hiyo hakuna ambaye anayekuwa mtawa akifikiri kwamba huko baadaye kuna kufanya nini, kuna kufunga ndoa. Hapana, hiyo haipo. Haipo. Kwa sababu sema kwamba usafi kamili. Na kweli ni usafi kamili, kujitahidi kabisa kabisa kujinyima, kupambana na tamaa za kimwili na kubakia mwaminifu kwa Kristo. Alafu ya pili ipo hiyo ya ufukara. Ufukara kwamba kwa kweli katika utawa hakuna mambo ya nini, hakuna mambo ya mali, kung'ang'ania mali. Pana, mtu anakuwa fukara kama Kristo. Hakuna kufanya nini, hakuna mambo ya mali binafsi.